Tarehe 7 Januari mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais mstaafu Mkapa pamoja na kumtakia heri ya mwaka mpya pia amempongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri ya kuunda serikali.
Kwanza nimekuwa nimempongeza kwa ushindi, ingawa tulikuwepo wakati amezindua bunge, lakini sikukaa pale mimi. Nilikuwa nichukua nafasi hii kumpongeza kwa kuchaguliwa vizuri tu na kwa haki. Alafu vile vile kumpongeza katika kukamilisha serikali, kuunda serikali. Na tatu, kumtakia heri ya mwaka mpya na maendeleo vizuri, na kumwashia kwamba mimi niko available anytime, anaweza kunituma kazi yoyote nitaitimiza.
Siku hiyo ya Alhamisi Januari 7 mwaka huu wa 2016, Rais Dr. Magufuli pia alikutana na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba, ambaye naye alimpongeza kwa kazi nzuri aliyoianza na kuwataka Watanzania wote wamuunge mkono Rais Magufuli.
Ameanza vizuri katika maeneo muhimu, kusimamia mapato, kukusanya mapato, kubana matumizi na kuelekeza matumizi muhimu kwenye maeneo ambayo yanahusu wananchi, elimu, afya, na kazi anayoifanya ni kubwa. Maana ukifanya hivyo kwa kweli, maana yake ni kupiga vita ufisadi, kupiga vita rushwa, kupiga rushwa matumizi mabaya ya madaraka, kupiga vita wizi wa mali ya umma. Si kazi ndogo na haiwezi kuifanya rais peke yake. Ni lazima wote tunachukia haya mambo, lazima kila mmoja amuunge mkono rais. Tusije tukamwachia pale ulipo. Kama ni mambo ya rushwa uanzie hapo hapo. Kama ni mambo ya matumizi mabaya ya madaraka hapo hapo, tusije tukamwachia rais peke yake. Yeye awe kiongozi wetu, lakini Watanzania wote. Sasa tumepata uongozi huu, tushughulike na matatizo hayo.
Hao walikuwa viongozi waandamizi wastaafu Mheshimiwa Benjamin Mkapa na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba walipokutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam.